Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii na mimi nichangie walau neno katika mabadiliko haya ya sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme wazi kama mimi naunga mkono hoja hii iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati ninaunga hoja basi nichomekee vitu viwili vitatu. Cha kwanza, ningependa sana nimpongeze Mheshimiwa Rais pamoja na azimio letu la jana, basi niongeze kumpongeza kwa jinsi walivyoendesha mkutano wa 39 wa SADC. Na pili, ningependa sana nimpongeze rafiki yangu na shemeji yangu Miraji Mtaturu kwa kuchaguliwa na kuapishwa kuwa mbunge wa Singida Kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niingie katika sheria yetu hii ambayo iko mezani, na kwanza nimpongeze sana mwanasheria mkuu wa serikali kwa kazi nzuri waliofanya katika kuleta marekebisho ambayo yako mbele yetu. Lakini pia niongeze sauti yangu kwa kazi nzuri ambayo imefanywa na mawakili wetu wa serikali katika kesi ambayo wameshinda, tena wameshinda kwa akili kubwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na sisi wajue tuko nao katika kutetea mali zetu popote zilipo duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya vitu ambavyo vimenikuna sana katika hoja hii iliyoko mezani ni mabadiliko ya sheria ya vizazi na vifo sura 108, kwamba sasa serikali itagatua mamlaka yale ya kutoa vyeti vile vya uzazi na vifo katika vijiji, kwamba mtendaji wa kijiji pale kijijini kwangu atafanya kazi hiyo, na itapunguza adha ambayo wananchi wanapata. Mfano, nilikuwa nazungumza na mgosi shangazi kwamba watu wake wanatoka kwenye kijiji cha Mnazi wanakwenda mpaka Korogwe, alafu wapande mlima waende mpaka Lushoto, kilomita 170 ndio warekodi kizazi. Au unatoka kwenye tarafa yangu ya Jipendea kule kwa Kihindi unakwenda mpaka Lembeni mpaka unafika Mwanga kilomita 70, alafu urudi zingine 70 kwa ajili ya kusajili uzazi tu au kusajili kifo. Kwa hiyo ndio unakuta Watanzania wengi wanakuwepo lakini hawakusajiliwa. Wanapotakiwa sasa wawe na nyaraka zile za uzazi hawana. Kwa hivi hili ni jambo la kimapinduzi na sote tunaliunga mkono kwa nguvu zote. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana katika suala hili ni kuweza kujua wananchi wa Tanzania ni kina nani. Kwa sababu katika kijiji mtendaji wa kijiji anawafahamu watu wote pale. Sasa watu wakijitokeza tu kutoka eneo lolote kwenda kwenye mji mkuu wa wilaya kwenda kujiandikisha, wanaweza kuandikishwa wale waliomo na wale ambao hawamo. Kwa hivi jambo hili ni jambo zuri na tunaliunga mkono kwa nguvu zote zile. Sura hii pia imerekebisha usajili au uasili wa watoto au adoption of children katika maeneo yetu. Kwa hivi hii sheria sasa inakuwa sheria ya kisasa na mambo tunakwenda nayo yale ya kilimwengu yaliyoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nimeliona limefanywa kwa uzuri kabisa ni sheria inayorahisisha uendeshaji wa masuala ya jinai na mashtaka katika maeneo mbalimbali kwa Kufuatana na marekebisho ambayo yametokea katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, kwa kweli mimi sikuwa na mambo mengi ya kufanya katika kazi hii. Nilipenda niseme hayo tu na kushukuru sana na Mungu akulinde.